Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na live ambayo mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuingia kwenye Instagram yake. Amezungumza vitu vingi sana.
Yeah, sure.
Lakini kikubwa alikuwa anataka Waswahili tunasema ku clear air kuhusiana na nini?
Na ile swala jana ambalo lilikuwa linaongelewa la mwanae.
La mwanae Rafaeli kuweza kujitangaza nini ushoga na vitu kama vile, au sio?
Rafaeli. Okay.
Achana na hayo mambo. Achana na mambo ya ushoga na vitu kama vile.
Jana nini?
Tuko na kitu ambacho leo Zari kaweza kukiibua cha kumwambia kwamba Juma Lokole alimtukana sana.
Alikuwa anamtukana sana.
Zari the Boss Lady anasema Juma Lokole ulinitukana sana. Ulinitukana sana. Lakini kwa vile mimi ni mtu wa kuspread love, ni mtu wa kusambaza upendo.
Upendo. Okay.
Nilipokuja Tanzania ni tukakutana na wewe Wasafi.
Yep.
Nilichokupatia sio ulicho expect.
Kwa maana yake Ulichokuwa unategemea kwamba siku nikikutana na Zari the Boss Lady atanifanyia nini?
Nilichokufanyia sio ulicho expect.
Kwa maana yake Juma Lokole huenda kilikuwa akilini. Sawa, Zari anakuja na nishai kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady.
Japokuwa hivi mimi nampongeza, Namsifia.
Namsifia. Je, aishaga Yesu miaka aishaga iondoa kweli? Sasa siku akija Zari the Boss Lady itakuwaje?
Itakuwaje?
Akamsurprise na yeye.
Akamsurprise, akamhug, Akamkumbatia.
Akamkumbatia.
Unaona? So Zari the Boss Lady anasema kwamba Juma Lokole ulinitukana, lakini mimi si mtu wa kutunza chuki.
Mwenye chuki.
Ni mtu fulani wa kuspread love.
Love.
Unaona, nilikukumbatia nikakuhagi mpaka mwenyewe ukashangaa.
Yaani kwanza yeye mwenyewe kwamba anasema kwamba hukutegemea. Kwanza mimi nilipokutazama tu hivi nikaona huyu hapa hivi ana hofu fulani.
Ana wasiwasi.
Ana wasiwasi fulani hivi.
Sasa Zari the Boss Lady anasema light kama yeye angekuwa ni mtu wa kutunza chuki angemwambia Diamond. Jamani, hapa ndo kwenye point. Angemwambia Diamond kwamba Diamond simtaki Juma Lokole.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi.
Naomba ube fired.
Juma Lokole unafanya nini hapa?
Nasibu? Baba T.
Baba T.
Huyu anafanya nini humu? Huyu si Baba T, huyu anafanya nini humu? Kwa maana yake, yani Juma Lokole yuko pale Wasafi kwa sababu ya huruma ya Zari the Boss Lady.
Yeah.
Ewe.
Juma Lokole ameona Zari usitake kunichezea. Ameamua kumjibu.
Ni hatari.
Ameamua kumjibu.
Ameamua kumjibu.
By the way, mimi niliposikia hii na nili nikasema Juma Lokole Nikaanza kufikiria akili ya Juma Lokole, nikasema kwa hiyo Zari unamaanisha Juma Lokole kuwa Wasafi ni huruma yako?
atakaa kimya. Kwa maana yake, yaani najua mimi napata maswali mengi sana kwamba Zari the Boss Lady ana mamlaka ya kusema mtu yote pale kwamba huyu hapa simtaki. Kwa yani kwa maana hiyo.
Yeah, of course, kwa sababu nani huyu ni mke wa boss.
Sio mzazi mwenzie bosi au mke wa bosi? Kwa sababu mambo mbona zidi kuchanganya. Kwa maana yake hata Hamisa ana mamlaka ya kusema Hamisa na ni Juma Lokole sikutaki. Kama ndio hivyo.
Maana yake wote sana nafasi sawa.
Wote wana nafasi sawa, wote wamezana Mondi. Tanasha anaweza kusema kwamba kuanzia sasa hivi naita wafanyakazi wapya. Wale wengine wote ondoa. Kwa sababu mimi Zari nimeshinda kuelewa, katumia kitu fulani ambacho kidogo kimenishtua. Kwamba nilikuwa na uwezo wa kumwambia bosi huyo simuhitaji. Unaona? Kwa nini?
Hatujui. Bwana Juma Lokole kasemaje? Amepost hicho kipande ambacho Zari the Boss Lady amezungumza. By the way, kama we haujasikiliza basi nenda hapo chini, rudi kwenye content ambayo imeandikwa video part 2. Zari amemvaa Juma Lokole. Utakuta hiyo na yote alichokiongea chote kiko pale. So Juma Lokole amekuja hapa na kumjibu kwamba jamani, DM ni nyingi sana, lakini sikaeleza ukweli au mnatakaje?
Okay.
Au mnatakaje?
Kwamba Kaongea ukweli.
Kaongea ukweli au mnatakaje?
Sawa.
Nimvae. Akasema mimi nakupenda Zari.
Mimi nakupenda.
Sina shari.
Okay.
Nakupenda Zari. Ila hapo kwenye kufukuzwa kazi usingeweza.
Sasa kamjibu kiume kwamba hapo kwenye swala la kunifukuza kazi Usingeweza.
Usingeweza. Ameniweka pale Anajua nafasi yake.
Kwa sababu naye pia ana sababu yake. Yaani kama mimi wewe una nafasi sawa kwa Mondi, lakini mimi pia ni nafasi ya kipekee kwa Mondi. Huenda mimi mambo ni hatari. Juma Lokole ameamua leo kupingana na boss.
Ye boss.
Sema kitu ambacho Juma Lokole nimempendea ni kwamba amejiamini.
Kabisa. Kwenye swala la kufukuzwa kazi sidhani. Hata mimi naweza nikasema, lakini inategemeana kwa sababu Juma Lokole usibishi, huenda hiyo Wasafi TV ni ya Zari the Boss Lady ila au Wasafi FM sure, kwa sababu mtu kusema hadi kusema ningeamua kumwambia boss huyu sikutaki, simtaki. Kwa nini aseme hivyo? Unajua kwanza nimetetemeka hadi utumbo.
Amesema hivyo kwa sababu yeye ndo mwanamke wa kwanza. Labda hata hilo wazo la kufungua nani Wasafi TV, Wasafi Media.
Wasafi.
Nani Zari the Boss Lady ndo aliyempa Diamond.
Alihusika kwa asilimia kama 98.
Cheza
Kwa maana yake ndo kusema kwamba nilikuwa na uwezo kwa vitu alivyonifanyia Juma Lokole.
Nilikuwa na
Nilikuwa na uwezo wa kusema kwamba hivi boss au Baba T Juma Lokole simuhitaji kwenye hii. Unajua mtu mwenye mamlaka kusema hivyo maana yake ni mtu mwenye tunasema ni final say. Yaani mwenye tamko la mwisho. Sasa hapo yani mimi nashindwa kuweka mambo ya sawa. Yaani mtu ambaye anasema kwamba hivi anamfuata hata HR, anamwambia HR au anamwambia mtu yeyote kwamba anayeongoza kampuni fulani kwamba wewe yule mtu fulani mimi simtaki. Japo kwa wewe anakufahamu wewe ndio bosi, lakini ukasema wewe nataka mtu fulani aondoke kwenye hiyo kampuni kuanzia sasa hivi. Alafu yule jamaa ambaye tunamjua sisi ndio bosi anakuja kusema wewe hutaki kuwa kwenye hii kampuni. Maana yake yule ndo ana nguvu kuliko wewe. Zari kama angesema hivyo na
Inawezekana asiwe na nguvu. Lakini kwa vile ni mtu ambaye ana ukaribu sana na Diamond, anaweza akasema bwana, mimi nilikuzalia watoto. Ambao hawa watoto ndo warithi wa baadaye wa hii kampuni. Sawa?
Okay.
Sawa? Sasa mimi huyu mtu ambaye umemwajiri humu ndani alinizalilisha. Mimi mama wa watoto wako nilizalilishwa. Sawa?
Point weak sana, twende.
Naomba toke.
Point weak sana hiyo ndugu yangu. Kwamba eti mimi nilikuzalia watoto. Basi na Tanasha atakuwa na hiyo nguvu ya kusema kwamba mimi nilikuzalia ni J.
Yeah. Ana hiyo nguvu.
Lakini jamani, yani jamani labda wanatugeza wanaweza kutusaidia hili swala kwa sababu
hata Hamisa Mobetto anayo nguvu.
Kwamba kwa sababu mimi mtu fulani kanitukana. Sio kwamba tu kama ibaki tu kwamba mimi na bifu na mtu fulani, lakini bosi asingiliwe. Kwamba Mondi asingiliwe, akaanza kuambia kwamba hivi bana nataka mfukuze mtu fulani kwa sababu mimi ni mtu wako. Labda Zari yani kwa sababu yeye anajiona nafasi yake kwa Mondi, ndio maana anasema kwamba mimi ningeweza kufanya hata hivi. Sisi hatujui maana yake, yani kitu alichokiongea Zari kwa Mondi hatujui yuko katika upande gani, ana nafasi gani pale. Au kwenye Wasafi Media mzazi mwenzie
ni wa kwanza wa kwanza. Wa kwanza.
Hiyo ni ndogo sana hiyo point.
Mzazi wa kwanza
wa Zari the Boss Lady. Wa Diamond.
Utachanganyikiwa.
Mama, ameshanivuruga Zari, yani kusema kwamba Juma Lokole nilikuwa na uwezo wa kusema kwamba huyu simuhitaji. Yaani hapo imenivuruga kabisa. Nikaanza kupata wasiwasi au hizo au Wasafi Media ni Zari. Kanivuruga. Yaani hatari sana kiukweli.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.